Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Na tunaendelea sehemu ya pili ya uchambuzi wa kitabu cha Kilio Chetu, tamthilia ya Kilio Chetu. Kwa wanafunzi wa kidato cha tatu na kidato cha nne, hichi kitabu ni cha muhimu sana kwa sababu kinatumika katika mtihani. Na last time tuliishia kuangalia baadhi ya dhamira ambazo zilikuwa zimejitokeza katika kitabu, na tunaenda kumalizia dhamira ya mwisho moja ambayo tunaita ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Kwamba tuliona utangulizi, tukaangalia wahusika, tukaangalia dhamira, tukaangalia jinsi muundo wa tamthilia ulivyokuwa. Ni video ambayo kama hujapatika kuiona itazame hapa juu, nitaiweka kwenye description, lakini pia nitaweka hapo juu, unaweza ukaiclick na ukaangalia kuanzia sehemu ya kwanza tulizungumza nini. Na leo ninamalizia hizi dhamira kisha ninakimbilia katika migogoro na vitu vingine. Naomba usiondoke. Kama huja subscribe katika hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe. Nitaenda kuchambua vitabu vyote vyote. Tumeanza na tamthilia ya Kilio Chetu, bado kuna Ngoswe, bado kuna Joka la Mdimu na vingine kibao ambavyo orodha na nini. Kwa please stay tuned, kwa sababu hapa una uwezo usiingie darasani lakini ukapata vitu ambavyo hata darasani saa nyingine usingeweza kuvipata. Okay, let us go. Tunazungumzia dhamira ya mwisho, dhamira ya saba ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Katika Kilio Chetu mwanamke amechorwa katika nyanja tofauti tofauti, ambapo hili swali waga linatoka kwenye mtihani kwamba labda kwa kutumia vitabu viwili vya tamthilia ulizosoma, hebu onesha nafasi ya mwanamke. Mwanamke amechorwa kama nani? Mwanamke ameonekana kama nani? Kwa hiyo kama hujajua katika tamthilia ya Kilio Chetu mwanamke amechorwa kama nani, twende tutazame. Kitu cha kwanza tunaweza tukaona kwamba mwanamke amechorwa kama mtu mwenye msimamo. Katika kitabu hichi tunamwona mwandishi anamtumia mhusika kama Ana kumuonesha kama mwanamke mwenye msimamo katika maamuzi yake. Tunamwona Ana pamoja na kusumbuliwa mara kwa mara na Mwarami kumtaka kimapenzi, bado anashikilia msimamo wake ule ule wa kumkatalia. Hata watu wazima wenye uwezo wa kipesa wanapomtaka Ana bado anaonesha kutoyumba. Kwa hiyo tunamuona Ana ni mwanamke ambaye amechorwa kama mwanamke mwenye msimamo, right? Lakini nafasi nyingine ya mwanamke, mwandishi amemchora mwanamke kama mtu anayepinga mabadiliko katika jamii. Amemchora mwanamke kama mtu ambaye anapinga mabadiliko katika jamii. Ni nani huyu? Mwandishi anatuonesha kuwa mwanamke ni mtu asiyependa mabadiliko katika jamii, asiyependa kwenda na wakati. Dunia inabadilika, jamii inatakiwa kuelimishwa, dunia inabadilika, na hivyo jamii inatakiwa kuelimisha vijana wao kuhusu elimu ya jinsia na mahusiano. Hapa tunamuona Mama Suzi anapinga rejea. Kwa mfano katika Mama Suzi anapokataa kwamba watoto wasipewe elimu ya jinsia, labda ni kuwaharibu na nini. Hii inaonesha kabisa, mfano usome ukurasa wa 9, hii inaonesha jinsi gani mwanamke alikuwa yeye yuko nyuma ya maendeleo. Au tunamuona Mama Joti pia naye alikuwa nyuma kabisa, anapinga kwamba hataki watoto wapewe elimu ya jinsia na ukimwi, right? Lakini pia mwanamke amechorwa kama mtu asiyekuwa na msimamo. Tunamuona nani hapa? Mwandishi anatuonyesha kuwa mwanamke ni mtu asiyekuwa na msimamo katika jamii, katika maamuzi yake. Mwandishi anamtumia Suzi. Huyu Suzi hapa tunamuona kwamba kuijadili nafasi hii licha ya Suzi kuamua kuachana na Joti, na hata anapogundua kuwa Joti ana mahusiano na mwanamke na wanawake wengine, bado anakubali kuendelea naye. Kwa hiyo Suzi aliachana mara ya kwanza na Joti, lakini baadaye alirudia naye mbali na kujua kwamba Joti ana mahusiano na watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni weakness ambayo mwanamke ameonyesha. Lakini vile vile mwandishi amemchora mwanamke kama chombo cha starehe. Tunamuona kwamba jinsi ambavyo wakina wasichana mbalimbali ambao Joti alikuwa akidate nao, yani akitoka nao kimahusiano, wakina Suzi na wanawake wengine. Kwa hiyo inaonyesha kwamba walikuwa akimstarehesha, right? Lakini pia mwanamke amechorwa kama mtu asiyekuwa na elimu juu ya mambo ya jinsia na ukimwi. Tunamuona Suzi, Mama Suzi, Mama Joti ambavyo walikuwa wenyewe waelewi kabisa kuhusiana na masuala mazima ya jinsia. Lakini amechorwa mwanamke kama mzazi, tunamuona Mama Suzi, tunamuona Mama Ana, tunamuona Mama Joti, wote wale ni wazazi. Lakini amechorwa kama mlezi. Tunamuona Mama Suzi akiwa ndiye mlezi Umeona? Lakini tunamuona pia mwanamke amechorwa kama mtu ambaye anajua elimu ya jinsia. Kwa mfano tunamuona mama nani? Mama Ana ambaye alikuwa anafahamu vizuri na anamuelimisha mtoto wake. Kwa hiyo mwanamke amechorwa katika nyanja mbalimbali. Cha msingi hapa ni kuangalia mwanamke, kuangalia yani ile nafasi ambayo mwanamke amekaa au binti katika tamthilia hii na kuangalia ameplay part gani katika kipindi chote. So let us jump to the migogoro. Kuna migogoro mbalimbali ambayo imejitokeza katika tamthilia hii. Sasa mimi naenda haraka haraka na blush. Mgogoro wa kwanza ni kati ya Mama Suzi na mwanae. Huu mgogoro unatokea wakati gani? Pale ambapo Mama Suzi anagundua vidonge katika sketi yake pale. Unatokea mgogoro ambao tunaambiwa mgogoro wa Suzi na mwanae ambaye ni Suzi. Chanzo cha mgogoro ni mwanae Suzi kukuta kasha la vidonge vya kuzuia mimba kwenye mfuko wa sketi ya Suzi. Mgogoro unakuwa zaidi, Mama Suzi akaamua kumwadhibu kwa kumchapa Suzi hadi anapotokea mjomba, right? Na anapotokea mjomba na baba Ana na kuamulia mgogoro huu na kushauri jambo la msingi ni kumpa elimu ya jinsia na si kutumia ukali na viboko, right? Lakini mgogoro mwingine ambao tunauona katika kitabu hichi, tunaona mgogoro kati ya mjomba na Mama Suzi. Hapa ni ile swala zima la kutaka kutoa ile elimu ya jinsia. Chanzo cha mgogoro ni kitendo cha mjomba kumshauri Mama Suzi kuacha kumwadhibu Suzi na badala yake apewe elimu ya jinsia na mahusiano ya kimapenzi, jambo lililopingwa na Mama Suzi na hivyo kuibua mgogoro, right? Ukurasa wa 8 hadi wa 14. Lakini kuna mgogoro kati ya Suzi na Joti. Mgogoro huu unaibuka baada ya Suzi kupigwa na mama yake sababu ya vidonge vya kuzuia mimba na alivyopewa na Joti. Mgogoro huu unafikia hatua ya Suzi kuamua kuachana na Joti. Suluhisho la mgogoro huu wanaamua kurudiana na kuendelea na mahusiano. Kwa hiyo kuna mgogoro huu wa Suzi na Joti, especially baada ya kuwa amepata adhabu kule nyumbani Suzi. Lakini kuna mgogoro kati ya Mwarami na rafiki zake, yaani Jumbe, Joti na Chogo. Chanzo cha mgogoro ni kitendo cha Mwarami kutokuwa na uhusiano wa kimapenzi na wasichana, hatua inayosababisha kumtishia kumfukuza katika kundi lao. Rejea ukurasa wa 24. Right? Lakini kuna mgogoro kati ya Mama Joti, mwanamke anaye pamoja na mwanamke anayeingilia ndoa yake. Mama Joti anaona suluhisho la mgogoro huu ni kununua kanga zenye maneno ya vijembe ili kumpasha na kumuumiza roho ule ambaye anatoka na mume wake. Kuna mgogoro mwingine kati ya Chausiku na Joti. Chanzo cha mgogoro huu ni baada ya kugundua kuwa Joti ana mahusiano ya kimapenzi na wasichana wengine. Mgogoro huu unafikia hatua ya Chausiku kumtishia kumzuru Joti, kama anavyosema. Mfano hapa na nukuu, wewe usinifanye mie bwegi mwenzio, wewe ndiye unajigonga gonga wewe na visichana vyako, hivyo nitawachoma moto mie. Umeona, hayo ni maneno ya huyo binti. Lakini kuna mgogoro kati ya ukale na usasa, kuna mgogoro kati ya Suzi na nafsi yake, lakini kuna mgogoro mwingine unaojitokeza ni mgogoro wa Suzi na nafsi yake. Yes, Suzi na nafsi yake. Sasa tukiachana hii migogoro, kuna ujumbe. Kuna ujumbe gani unaupata? Ujumbe unapatikana kwenye dhamira. Kwa mfano utapoambiwa kwamba hakuna labda elimu itolewe, sasa baadhi ya jumbe kidogo kadhaa ziko hapa. Kinga ni bora kuliko tiba. Tunamuona baba Joti alichelewa sana kutoa elimu, mwisho wa siku anaanza kumtibia mtoto wake, lakini kama angetoa elimu mwanzo isingeleta shida. Lakini jambo la pili tunaona kwamba wazazi ndio walimu bora kwa malezi bora na maadili mema kwa watoto wao. Huo ni ujumbe mwingine. Tunaona wazazi ndio walimu bora, ambavyo tunamuona mama Ana, baba Ana wamekuwa walimu bora kwa Ana, lakini tunaona vile vile ujumbe mwingine kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Hapa tunamuona Ana, Suzi ambao wazazi hawakutoa elimu nzuri kwa watoto wao. Mwisho siku ulimwengu umewafunza baada ya kukutana na magonjwa, wengine kupoteza uhai na wengine kupata maambukizi pamoja na mimba. Lakini ukimwi hauchagui rika. Mwandishi hiyo nayo ni ujumbe mwingine kwamba ukimwi hauchagui rika. Tunaona ukimwi unaua wakubwa, wazee, watoto, Haijalishi ni nani. Kwa hiyo elimu ya jinsia ni muhimu kwa kila mtu. Lakini elimu ya jinsia na ukimwi ni muhimu kwa vijana ili kuwanusuru vijana na mimba za utotoni pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Huo nao ni ujumbe. Lakini ujumbe mwingine ambao tunaupata kwenye hii tamthilia kwamba ngono zembe ni chanzo cha maambukizi ya virusi vya ukimwi na mimba zisizotarajiwa. Right? Nimalizie kwa haraka haraka kwa kutazama haya matumizi ya lugha. Hii ni sehemu muhimu sana sana sana. Na nilikuwa na wish kama nizungumze ikiwa peke yake, lakini ngoja ni blush tu haraka haraka hapa kwamba katika matumizi ya lugha kinachotazamwa hapa, kwanza unabidi ujue, maana inaweza kaja swali kwamba kwa kutumia vitabu viwili ulivyosoma au kwa kutumia tamthilia mbili ulizosoma, onesha matumizi ya lugha, au ni labda unaweza ukaulizwa labda ni tamathali za semi, onesha tamathali za semi zilizotumika katika vitabu viwili ulivyosoma. Kwa hiyo kitu pekee unachotaka kujua, at least hebu angalia matumizi ya lugha hapa. Lazima uangalie matumizi ya methali, lazima uangalie matumizi ya misemo na nahau, lazima ujue matumizi ya taswira ya picha na pia lazima ujue matumizi ya tamathali za semi, na hapa ndo vitu muhimu especially. Sasa unapozungumzia matumizi ya lugha, hivyo vitu ndo vipo katika matumizi ya lugha. Je, matumizi ya methali ni yapi? Lazima ujue baadhi ya methali zimetumika wapi, ukurasa wa ngapi, ilisemaje. Kwa mfano matumizi ya lugha hapa katika upande wa methali unakuta kwamba anakuambia mzazi usipomfunza walimwengu watamfundisha na kadhalika. Shukrani ya punda ni mateke. Unaona ziko, yani unanukuu kama ilivyo. Kwa hiyo hapa lazima uhakikishe unachukua vipande kadhaa ambavyo umevikariri kutoka kwenye kitabu, yani ambavyo ni kweli ni vyenyewe, sio vya kutunga. Hapa maelezo unazima ukisema matumizi ya misemo na nao lazima useme ni mfano wa pote ya kwao, ukurasa wa ngapi au kitu gani, we pita juu mimi nipite chini, unaonesha ni ukurasa wa ngapi umesema, yani kama ilivyoonyeshwa. Kwa hiyo hapa kuna matumizi ya lugha katika methali, kuna matumizi ya lugha katika misemo na nahau, kuna matumizi ya taswira, lazima uoneshe neno dubwana kwa mfano, gizani na vitu vingine vilitajwa mle, lazima uvijue. Kwa hiyo mimi ninakupa e-blush. Cha msingi lazima ujue tunaposema matumizi ya tamathali za semi, lazima ujue kwamba kwenye tamathali za semi kuna tashbia, kuna sitiari, kuna mjazo, kuna takriri, kuna tanakali sauti, kuna tashtiti na nyingine nyingi. Sasa ukiambiwa tashbia ni kitu gani? Unaambiwa labda katika onesha matumizi ya tamathali za semi katika vitabu vile ulivyosoma. Kwa hiyo lazima utaje tashbia ni kitu gani, na maana yani kwanza maana ya tashbia, lakini uoneshe katika vitabu yametokeaje kwa maana ya kunukuu neno kama lilivyo. Lakini utaje sitiari ni aje, mjalizo ni upi, ni daa si ni daa ni ipi, takriri ni ipi, tanakali sauti ni ipi, tashbia na vitu kama hivyo. Mimi ni kwenye mtindo huku sio sana, yani kwenye mtindo na muundo tushagusia juu juu, na hizi sehemu hizi tushaona, mazingira sio lazima sana. Let me see. Labda tufocus katika kufaulu na kutokufaulu kwa mwandishi. Swali pia linaweza kutokaga kwamba kufaulu na kutokufaulu kwa mwandishi, amefaulu kitu gani, mwandishi hajafaulu kitu gani. Hapa kwa haraka haraka tunaambiwa kwamba katika kufaulu na kutokufaulu kwa mwandishi, tunaanza kwa kufaulu. Kufaulu, mwandishi amefaulu kwa wahusika, amefaulu katika lugha, amefaulu katika muundo, amefaulu katika migogoro, na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini mfano wa maswali ambayo yanapenda kutoka ni machache. Nafikiri nitakuja na maswali ambayo ni compulsory, nitatenga hapo uweze kuyaona. Kwenye kutokufaulu mwandishi inaonekana, kwenye kufaulu tumesema amefaulu katika kuwapangilia wahusika, lugha aliyoitumia ni ambayo sio ngumu, mtu yote anaelewa, muundo aliotumia. Vile vile kwenye upande wa ujumbe mwandishi amefanikiwa kutoa ujumbe, maudhui yamefanikiwa. Lakini kwenye kutokufaulu kwa mwandishi tunaambiwa kutokufaulu kwa mwandishi tunaangalia mapungufu tunayokutana. Kwa mfano mwandishi ameshindwa kutuonesha mwanamke anayeambukiza aliyemwambukiza Joti virusi vya ukimwi, lakini mwandishi pia ameshindwa kutuonesha hatima ya akina Jumbe, Chogo kama nao waliathirika na ukimwi au la, lakini mwandishi ameshindwa kutuambia alipo baba yake kama amesafiri au amefariki, yani babake Suzi. Mwandishi pia ameshindwa kutuonesha umuhimu wa watu kujitokeza kupima afya zao na vitu kama hizo hapo. I think utakuwa umepata picha ile part 1 na hii part 2, utakuwa umepata mwanga kwamba hata kama kesho ukiingia kwenye mtihani tayari una mwanga wa kitu gani utakifanya. Thanks for watching my video. Is me Teacher D. Stay tuned, tunakuja na kitabu kingine na chenye tutakiparaza namna hii. Lengo langu mimi ni kuhakikisha kwamba unapata kitu cha kufanya unapokuwa kwenye mtihani, especially kwa wale watu ambao hawajabahatika kuvisoma hivi vitabu au wamevisoma lakini hawakuvielewa vizuri. I think umeget. Kama unahisi hii video inakusaidia au kuna mtu ambaye inaweza ikamsaidia, naomba ushare basi na hii impate, share kwenye magrupu mbalimbali watu wajifunze, lakini pia ubonyeze ile alama ya kengele ili nitakapokuwa nikiupload video zingine huo unazipata kwa haraka na kuweza kuzitazama. Najua mitihani imekaribia, nitakuja na video mbalimbali za namna ya kufaulu mitihani na vitu vingi ambavyo vinahusiana na masuala ya masomo. Vingine nimeshavi-upload kwenye hii video na kwenye hii channel. Kwa hiyo wewe cha msingi pita kwenye hizi video uweze kupata kitu ambacho nimekuwa nikizungumza. Thanks for watching. Is me Teacher D. You are welcome. Bye bye.